Maoni mengi yamepokelewa kutoka kwa wananchi wakiguswa sana kuhusu vitendo hivyo. Yaani ikiashiria wananchi hawa wameeleza kuwa vitendo hivi vimekuwa vikifanywa sio tu kwa wanawake na watoto, bali vimekuwa vikifanywa pia kwa wazee na makundi mengine katika jamii. Yaani ukatili huu sio tu unafanywa kwa wanawake na watoto, bali pia kwa wazee na makundi mengine katika jamii, eti yakiwemo hata makundi ya wanaume, ingawa wengi wanakaa kimya kwa hekima tu. Yaani imeripotiwa kwamba hata wanaume wanakatiliwa sana, lakini wanakaa kimya kwa hekima tu. Yaani wangeweza wakaamua na wenyewe kulipa ukatili juu ya ukatili, lakini wanakaa kimya. Mungu awabariki wanaume hawa wanaonyanyaswa, wanaamua kuchagua kukaa kimya kwa sababu ya hekima tu. Mungu awape hizo hekima, lakini hekima hizo tunataka tuziongoze ili kukomesha ukatili hata kwa wanaume hawa. Hivi wanawake tunakuwaje? Hivi unamnyanyasaje mwanaume kwanza? Haya ni mambo ya ajabu kabisa. Mwanamke unamnyanyasa mwanaume, au kwa sababu na wanaume wananyanyasa wanawake? Mimi nafikiri kuna tatizo liko sehemu, inabidi sisi kama jamii tuliangalie ili tuishi kwa heshima na adabu katika nchi ambayo Mungu ametupa, si kwa sababu labda tulijaza fomu za kuja duniani. Sisi tumekutana tu huku duniani, lazima tumtendee heshima na haki yule ambaye ametukutanisha duniani. Mnatumia hekima tu, na waomba sasa kwa hekima hiyo hiyo msinyamaze, mtoe taarifa, na nawahakikishia tuko pamoja. Kwa uzalendo wenu wa kukaa kimya na hekima zenu za kukaa kimya, sasa semeni, sisi tutaweza kuwasaidia hawa wanaume wetu ambao ni baba zetu, ni babu zetu, ni wajomba zetu, ni kaka zetu, ni watoto wetu, ili tuweke masuala haya vizuri. Mwisho, napenda kutoa wito kwa familia, jamii na mamlaka za serikali za mitaa kuendelea kushirikiana katika kufichua vitendo vya ukatili katika jamii na kubaini mapema viashiria vyake, kama nilivyosema kwamba viashiria vinakuwa vimeshatangulia sana, kila mtu anavijua, ila kila mtu anavifumbia macho. Sasa tunafungua milango na kuhamasisha sehemu za kutolea taarifa ili tu kuhakikisha kwamba kuna haki ambayo haipotei, haki inapatikana kwa wakati. Ndugu wanahabari, nitoe wito pia kwa wananchi wote wanaoonewa bila msaada wowote, nao watoe taarifa mapema kwenye mamlaka za serikali za mitaa.